Mtumishi wa Mungu Mwamposa akishirikiana na viongozi mbalimbali wa kidini wakiwemo mitume na manabii wameungana pamoja kuliombea taifa na kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan tarehe 28 ya mwezi wa pili 2025 katika viwanja vya Leaders Club.
Kitaifa tuna maombi makubwa ya kitaifa ambayo yanaenda kufanyika kwenye uwanja wa Leaders Club tarehe 28 siku ya Ijumaa kuanzia yale majira ya saa 8 mchana, na watumishi wote, maaskofu wa madhehebu na dini zote, mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji, walimu wa neno la Mungu na wahudumu wa neno la Mungu, wote tunakutana kwa pamoja kuomba kwa ajili ya taifa letu la Tanzania, lakini kuomba kwa ajili ya amani ya taifa letu ukielekea huu mwaka. Ukitazama huu ni mwaka wa uchaguzi, lakini tunajua kabisa ambayo yamekuwa yakitokea kwa mataifa ya wenzetu ambao wamekuwa kwenye miaka ya uchaguzi, mfano jirani zetu Kenya na nchi zingine, kwamba vipindi vya uchaguzi panakuwepo na vurugu mbalimbali, kupinga vitu mbalimbali, kufanya mambo mbalimbali. Kwa hiyo tumekuwa tukiona matukio mengi sana ambayo yanajitokeza maeneo mbalimbali, lakini sisi kama taifa la Tanzania tumeona mwaka huu tumkabidhi Mungu mambo yote, tumuombe Mungu aweze kuachilia neema, aweze kuachilia ulinzi, aweze kuachilia amani, utulivu na nguvu za Mungu ziweze kutamalaki. Ndio maana tunalileta taifa hili katika maombi, na pia haijawahi tokea kwamba nguvu ya Wakristo Tanzania hasa Dar es Salaam kukutana katika meza moja na kuliombea taifa letu. Kwa hiyo hii ni neema kubwa Mtanzania yeyote mahali popote ulipo, ulioko Dar es Salaam au nje ya mipaka ya Dar es Salaam, kuja kuliweka taifa letu katika mikono ya Mungu na maombi. Tunajua kabisa Leaders Club ni uwanja mkubwa, lakini kwa umati mkubwa wa watu tunaotarajia unaweza usitoshe. Kwa hiyo kwa wale ambao mnakuja kwenye huo uwanja, unaweza ukapata magari ambayo yatakuwepo. Najua magari hayawezi kutosha watu wote, lakini tunaamini kuna sehemu unaweza ukapata. Lakini ukiona gari limechelewa kukuchukua, basi unaweza ukachukua usafiri wako mpaka Leaders Club. Kumbuka waimbaji wapo wa nyimbo za Injili mbalimbali, na wai mapema kabla ya ratiba kamili kuanza ya saa 8, unaweza ukafika kabla hiyo saa 8. Mungu akubariki sana.
Okay, mtumishi wa Mungu, kuelekea tarehe 28 ya mwezi wa pili amesema kuliombea taifa itakuwa viwanja vya Leaders Club pale, na tunafahamu kabisa taifa letu lipo kwenye uchaguzi mkuu hapa. Kwa nini mapema hivi? Kwa nini tusingesubiri kidogo kipindi cha uchaguzi? Kwa nini mmeona mapema ni vyema kuliombea taifa?
Wow. Kimsingi swala la kuombea taifa si kwa ajili ya uchaguzi. Namba moja, tuna mambo mengi ya kuombea taifa. Hatuombei uchaguzi kwanza. Kama tungekuwa tunaombea uchaguzi, tungesubiri kipindi cha mambo ya uchaguzi na kampeni na kadhalika. Sisi na mimi ambaye ninaenda pale kusimama, hasa kubwa tunaombea maadili ya taifa letu, uchumi, amani. Na ukisema tusubirie, kumbuka huu tuko mwezi wa pili, tunaenda mwezi wa tatu ambao inaanza tarehe 1 tu kesho kutwa. Kwa hiyo lazima tujipange mapema. Mungu atuombei, atuachilii maombi wakati wa vita, bali unaandaa silaha kabla ya vita. Narudia tena, hatuachilii maombi ni kama silaha wakati wa vita. Yaani wakati wa vita ndo unachukua unatafute, ndo adui ameshaingia ndani, utafute panga, huwezi kujikinga. Bali silaha zinaandaliwa kabla ya vita. Kwa hiyo maombi ni silaha, lakini maombi ni ufunguo wa kufungua kitu chochote. Prayer is the master key. Kwa hiyo maombi tunaamini mapema kabla ya kipindi hivyo vya uchaguzi na wanasiasa kuingia kwenye maeneo yao, majimbo yao. Tunajua kwenye taifa letu kuna wengine hawaamini Mungu, kwenye mambo hayo ya kampeni ya siasa, wengine wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wengine wanaenda kwa washirikina, wengine wanatoa makafara, wengine wanaua vitu, wengine wanazika vitu, wengine wanaabudu miungu yao. Kwa hiyo katika nafasi yetu ya kiroho tunataka tuachilie damu ya Yesu Kristo ili kila mtu yeyote ambaye anataka kuingiza taifa katika kuamini mambo ya kishirikina, ya kichawi, ya uovu, kwamba Mungu aweze kusimama katika taifa hili.
Na hii imeshirikisha madhehebu yote.
Na hii imeshirikisha madhehebu yote bila kujali sijui wewe ni Roman Catholic, sijui ni KKKT, sijui ni Mlokole, sijui ni Pentecost, sijui TAG, sijui nani, wote, kila mtu ambaye anamwamini Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Lengo ni kuondoa kila aina ya maovu ambayo yamekuwa Mpaka sasa hivi mpaka unashangaa mganga wa kienyeji anafanya matunguli yake, anatuma mtandaoni. Wengine tumeona wanafanya vikao na mikutano ya kwamba tunaalika wachawi waombee sijui taifa. Wengine tunaona kwamba machifu sijui wanaombea taifa. Wengine tumeona sijui majini yamesambazwa sijui yanaombea taifa. Sasa leo nguvu yetu ya Ukristo na jina la Yesu Kristo lina nguvu wapi na linafanya kazi wapi? Ndio maana tumeamua kuamka sasa kama wafuasi wa Yesu Kristo na Wakristo wote kwamba taifa hili aliongozwi na majini, aliongozwi na machifu, wachawi, washirikina, waganga, mizimu na kila namna, bali linaongozwa na Yesu Kristo. Na Yesu Kristo anasema yeye ni mfalme wa amani. Kwa hiyo Yesu Kristo ni mfalme wa amani. Kwa hiyo taifa hili wanasema halina dini, lakini dini yetu ni amani. Kama tunavyokuwa tunaona kama ni tunu kwamba dini yetu ni amani, na kiongozi wa dini ya amani anaita ni Yesu Kristo, na amejitambulisha the King of Peace, the Prince of Peace. Kwa hiyo Yesu Kristo ndio mfalme wa amani, na taifa hili tumekuwa tukilitangaza na tumepata tuzo mbalimbali za kwamba ni taifa la amani. Tumemwona Mheshimiwa Rais amepewa tuzo za amani na kadhalika. Tumeona mikutano mbalimbali ya SADC, energy yote inafanyika hapa kwa sababu ya siri moja tu kwamba kuna amani kwenye taifa hili, na viongozi marais kutoka nchi zingine wameweza kuja kwenye nchi hii. Kama isingekuwa na amani kama wenzetu Kongo kule, naamini marais wasingeingia hapa kufanya mikutano. Hiyo inatudhihirishia kwamba taifa letu lina amani. Kwa hiyo ni vyema kuitunza amani yetu, kutunza umoja wetu, lakini kutunza imani yetu ya kwamba Mungu aliye mbinguni aishie ndo anaiweza kulishikilia na tunayemtegemea pekee yake wa kuabudiwa pekee.
Okay. Huduma ya maombi ya mtu mmoja mmoja, watu watakuwepo siku hiyo na changamoto zao mbalimbali. Je, utaratibu umeweka vipi?
Tunaposema tunaliombea taifa, na Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza na kuomba, nitasikia kutoka mbinguni, nitaponya nchi yao. Tunapotaja uponyaji wa nchi na kuombea nchi na taifa, manake na watu wake. Manake kuna tofauti ya nchi na taifa. Tunaposema maombi ya kitaifa, manake ni nchi au ardhi ambayo inaishi watu. Kwa hiyo maana yake wale wenye matatizo mbalimbali, changamoto, magonjwa, vifungo, nguvu za giza na namna hiyo yote, watakuwa na wao wanaombewa. Ndio maana tutaweka tenti la maombi kwa ajili ya maombezi. Tutakuwa na mass prayer, maombi ya pamoja yale ya kuomba, kukemea zile roho kwamba mapepo ya umaskini, maroho fulani yanafanya kazi nini. Kwa hiyo tutakuwepo na mass prayer ya kuombea watu wote, lakini tutakuwepo na maombi ya kuombea wagonjwa na wenye shida na maradhi mbalimbali, wote wataombewa. Ukiacha kuliombea taifa, lakini pia kuwaombea watu waliofungwa na nguvu za giza mbalimbali kuweza kufunguliwa kwa ajili ya kumtukuza Bwana wetu Yesu Kristo.
Tarehe 28 siku ya kesho kutwa, tutakuwa na hilo tukio la kipekee sana. Viongozi wote wa madhehebu mbalimbali, lakini hasa ya Kikristo, tunakutana viwanja vya Leaders Club kwa ajili ya kumwombea Mheshimiwa Rais wa nchi hii Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia na viongozi wake kuanzia makamu, mawaziri, manaibu na makatibu, wabunge, watu wote. Kwa hiyo tunaliweka taifa wakfu maalumu kwa ajili ya kuliinua taifa hili, lakini pia niwaalike watu wote wa jamii zote, madhehebu yote, kwamba tukio hili si la kukosa, na litaanza saa 8 mchana, saa 8 mchana mpaka saa 2 usiku. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba tumepata neema ya pekee sana, kwa sababu pia tutakuwa na viongozi mbalimbali, lakini pia hata na mhusika Mheshimiwa Rais tutakuwa pamoja naye. Kwa hiyo tunawaomba Watanzania wote muitikie, mje kwa bidii, kwa sababu taifa lisipowekwa wakfu mbele za Mungu, lisipoombewa, tusipoinua mikono yetu, tusipoinua mioyo kwa mbele za Mungu, tutapata shida. Mataifa mengi yanapata matatizo mbalimbali kwa sababu hayana maombi, lakini sisi Mheshimiwa Rais ameliona hili na akasema sasa tutumie nafasi zetu kwa ajili ya kumwombea na kuliombea taifa. Namshukuru Mungu na niseme tu wote tunawakaribisha, karibuni sana Watanzania muweze kuwepo siku ya kesho kutwa tarehe 28 saa 8 mchana. Amen.
Okay. Mmeona nini kuiombea taifa tarehe 28 ya mwezi huu Ijumaa, na nikieleza kuwa kwamba tarehe 28 ndo maombi ambao mnaliombea taifa.
Yeah. Ndio.
Kwa nini sasa hivi? Mngesubiri kidogo, labda uchaguzi hapa katikati kidogo uendelee. Kwa nini sasa hivi mwanzo?
Unajua wakati wa kuzama sio wakati wa kujifunza kuogelea. Mara nyingi sana watu huwa wanapigana na jiografia, lakini sisi tumetumwa kuitengeneza jiografia. Kwa hiyo hatuangalii mwezi wa 10 kwamba tuna uchaguzi, lakini tunaangalia wajibu wetu kibibilia kwamba sisi kama watumishi wa Mungu ni lazima, ni wajibu wetu kuomba, na hii tumeifanya kama season tu, lakini ni wajibu wetu siku zote kuliombea taifa, kuwaombea viongozi, lakini pia na jamii yote kwa ujumla. Kwa hiyo tunaona kwamba kwa kuwa sisi imefika wakati tumesikia kwamba tuliombee taifa, huu ndio wakati wa Mungu haswa.
Mungu amenipa neema Kushirikiana na maaskofu, wachungaji, manabii kwenye siku ya maombi kitaifa. Ni Ijumaa hii ya tarehe 28 ambayo imebaki siku moja, yani tuna kesho tu. Siku ya Ijumaa ni siku ambayo Mungu anaenda kujitolea utukufu. Watumishi wote kwa umoja tunakutana. Tutakuwa tukimwombea Mheshimiwa Rais, tutakuwa tukiombea Watanzania wote moja kwa moja. Leta wagonjwa, leta wenye shida mbalimbali, watafunguliwa. Huu ni muunganiko wa sisi watumishi wote. Kwa siku hiyo utaombewa na utafunguliwa kwa neema za watumishi mbalimbali. Karibu sana, usikose hii siku, wahi mapema, jiandae. Ni pale Leaders Club. Unaanza kuja mapema, milango itakuwa wazi kuanzia saa 2 asubuhi. Kwa karibu sana, karibu uombewe.
Okay, mmesema watumishi wa Mungu mtafanya viwanja vya Leaders Club na kuna Watanzania walio wengi hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Na kuna mtu labda yuko mbali kidogo anatamani kufika, kuna wengine wako nje ya mkoa, kuna wengine wako hapa hapa Dar es Salaam, lakini wanashindwa kufika viwanja vya Leaders siku hiyo. Mnawasaidia vipi kwenye swala la usafiri?
Niseme tu kwamba usafiri upo, lakini kutokana na mwitikio umekuwa mkubwa mkubwa sana. Kwa hiyo watu wanaweza wakapata usafiri na wanaweza wakakosa usafiri. Kwa mwitikio ambao upo mpaka sasa, usafiri wengine unaweza ukapata, hauna garantii. Tumeandaa mabasi lakini mabasi ni machache. Vyombo vya usafiri vinavyohitajika ni vingi kuliko watu ambao wanatarajiwa. Kwa hiyo ushauri wangu, kama ukiweza kuja mwenyewe, kwa sababu Leaders imekaa center. Kwa hiyo kama ukiweza kuja mwenyewe, njoo mwenyewe. Na wewe ambaye hata utatukuta utatumia usafiri wetu, ukiweza kujiandaa kurudi kwa usafiri wako, itakuwa baraka zaidi, kwa sababu watu ni wengi na magari yanaanza kuwa machache. Yes.
Taifa linakwenda kwenye uchaguzi 2025. Tulitarajia mtaombea labda kipindi cha uchaguzi unakaribia, lakini tunaona sasa ni mapema mapema kidogo. Februari ndio hii hapa, ndio inamalizika malizika. Kwa nini sasa hivi mapema?
Swala la amani ya nchi ni wakati wote. Amani ni zawadi kutoka kwa Mungu. Tumeona wenzetu Kongo wako vitani na si wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo adui akitaka kuvamia nchi au taifa hasubiri wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo maombi ni akiba. Kwa maombi ya mapema ni akiba na ni uzalendo, ili kuanzia watu wanafanya michakato ya uchaguzi tayari mkono wa Bwana na baraka ya Mungu iko juu yao.
Kuna mtu anakutazama sasa hivi, aidha anaugua kiafya, aidha anaugua kimwili, ana changamoto nyingi, anatamani siku hiyo akifika angependa naye ahudumiwe, japo kuna kuombea taifa, lakini angeomba ahudumiwe huduma ya maombi. Hii ikoje kwa mmoja mmoja?
Watu wataombewa. Watu wataombewa na sio mimi peke yangu, wako mitume, manabii, wachungaji, walimu. Tutashikana mikono kuombea watu kwa pamoja, na tayari kesho tutakuwa pale kwenye viwanja vya Leaders tukiombea ile ardhi. Yoyote ambaye atakanyaga kwenye ile ardhi atafunguliwa. Kwa hiyo jiandae kuja kupokea uponyaji ambao haujawahi kupokea mwanzo. Yeah.
Mimi nakushukuru sana mheshimiwa.
Amen.